Habari za wakati huu. Katika somo la leo nataka tujadili kuhusu chanjo za kuku. Chanjo za kuku ni muhimu kwa sababu zinasaidia kuimarisha kinga za miili ya ndege hawa. Hivyo basi, kama wewe ni mfugaji na unahitaji kupata faida, chanjo ni muhimu, maana zitakusaidia kuepusha vifo vingi sana. Sasa katika utoaji wa chanjo huwa kunakuwa na utaratibu maalum wa utoaji wa chanjo, na chanjo huwa zinaanza kuku akiwa kifaranga. Leo nataka tujadili kuhusu chanjo za vifaranga. Utaratibu wa utoaji wa chanjo au ratiba ya utoaji wa chanjo imekaa hivi. Kitu cha kwanza unachotakiwa kujua, mfano wewe umetotolesha vifaranga au umenunua vifaranga kutoka kwenye kampuni. Kuna chanjo ambazo huwa zinatolewa na kampuni na kuna chanjo ambazo sisi kama wafugaji ndio tutatoa kwa kuku wetu. Kuna chanjo ya kwanza kabisa. Hii chanjo huwa inatolewa siku ya kwanza vifaranga vikiwa vimetoka kwenye mayai, inaitwa Marek's. Hii chanjo mara nyingi huwa inatolewa kwa makampuni ambayo yanazalisha vifaranga, kwa sababu wafugaji wadogo huwa wanashindwa kuafodi chanjo hii kutokana na gharama yake ni kubwa. Chanjo hii inatolewa kwa kifaranga wa siku moja, na kifaranga huyo anayepata hii chanjo anatakiwa achanjwe baada ya kutoka tu kwenye yai. Ila kinachosababisha wale watu wa makampuni waweze kutoa hii chanjo na wafugaji wadogo wasiweze kutoa hii chanjo ni kutokana na ile gharama yake ya ununuaji, kwa sababu kopo moja la chanjo hii ya Marek's huwa linauzwa 120,000. Hilo kopo la 120,000 huwa linatolewa kwa vifaranga 1000. Hivyo kusababisha kwamba mtu ambaye ana vifaranga labda 100, 200 ashindwe kutoa 120,000 kwa ajili ya kununua chanjo hii. Hivyo hii chanjo huwa hatuwezi kutoa. Ila kwa wale wanaonunua vifaranga kutoka kwenye makampuni ambayo yanaeleweka, makampuni makubwa, chanjo hizi huwa zinatolewa na yale makampuni yanayozalisha vifaranga. Chanjo ambayo sisi tutaanza kutoa tukiwa nyumbani ni chanjo inayotolewa siku ya 7, kwamba umeanza kufuga vifaranga leo, umechukua viko ndani, au leo vimetotolewa na kuku wako viko ndani, umeanza kuvitunza. Siku ya 7 tutatoa chanjo ya kwanza, na chanjo ya kwanza itakuwa chanjo ya kideri, kwa Kiingereza tunaita Newcastle vaccine. Inatolewa siku ya 7. Hii chanjo utoaji wake huwa ni ya kidonge, mara nyingi ni ya kidonge, ambayo yani nzuri ni ya kidonge. Ipo na ya maji ambayo watu tunadondoshea tone kwenye jicho, lakini nzuri ni ya kidonge kwa sababu kidogo inavumilia joto. Japo utakakonunua watakuwekea na barafu, kwamba kile kidonge utachanganya kwenye maji, then maji yale utawapatia vifaranga wako wanywe ndani ya masaa 2. Baada hapo inamwagwa. Hiyo ni siku ya 7. Siku ya 14, chanjo ya pili ni chanjo ya gumboro au gumboro vaccine kwa Kiingereza. Chanjo hii nayo inatolewa kama chanjo ya kideri. Siku ya 21 ni chanjo ya mara ya tatu, ila tunarudia ile chanjo ya kwanza ambayo ni chanjo ya nini? Ya kideri au Newcastle vaccine, utarudia siku ya 21. Wakati siku ya 28 utarudia chanjo ya gumboro. Siku ya 35 vifaranga wako utavichanja chanjo ya ndui. Chanjo ya ndui tofauti na chanjo ya kideri au ya gumboro, kwa sababu chanjo ya ndui ni chanjo ambayo inatolewa kwa njia ya sindano, na sindano yenyewe huwa tunachoma kwenye bawa.
Nitaelekeza siku nyingine jinsi ya kutoa chanjo hii, ila leo wewe jua tu kwamba chanjo ya ndui inatolewa kwa njia ya nini? Ya sindano, na sindano yenyewe inachomwa kwenye bawa. Hakikisha utaangalia video nitaweka kwenye description hapo jinsi ya utoaji wa chanjo hii kabla hujanunua chanjo na kutoa kwa vifaranga wako. Siku 42 utawapatia vifaranga wako dawa za minyoo. Unaweza ukatumia albendazole au Liverfarm, ziko dawa nyingi nyingi za minyoo, kwamba watapata dawa za minyoo. Kumbuka, chanjo ya kideri ndiyo chanjo ambayo itakuwa inarudiwa na itarudiwa kila baada ya miezi 3. Yaani mfano hiyo siku ya 21 ukichanja, kutoka siku ya 21 hesabia iwe kama ndo siku ya kufanya kama ndo siku ya kwanza, hesabia siku 90 mbele, utabidi utoe tena marudio ya chanjo ya nini? Ya kideri. Ila hizi chanjo zingine hautarudia. Chanjo ya kideri itarudiwa kila baada ya miezi 3, wakati dawa ya minyoo ambayo tumesema tunatoa siku ya 42 utakuwa unarudia kila baada ya miezi 2. Nadhani hadi hapa tumeelewana kuhusu dawa za minyoo na chanjo. Unachotakiwa kukijua ni kwamba chanjo ya kideri itarudiwa kila baada ya miezi 3 na dawa ya minyoo itarudiwa kila baada ya miezi 2. Basi hizi zingine, chanjo hizi zingine hazirudiwi hadi mwisho. Hili ndo somo letu la leo. Somo lingine linakuja hivi karibuni. Hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini, unagusa na kengele itakayotokea baada ya kugusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetusaidia sisi kujua kwamba video zetu zinafuatiliwa, pia na wewe kuweza kupata taarifa kila tutakapoweka video mpya. Usiogope kufuga kwa sababu ufugaji ni rahisi, japo kuna changamoto, lakini changamoto hizi tutaendelea kuzidiskasi kwenye chaneli hii na utajifunza, utazijua jinsi gani unaweza kuzitatua hizi changamoto ili uweze kufikia mafanikio ya ufugaji wa kuku. Ufugaji wa kuku unalipa. Karibu sana, subscribe, share video hii kwa marafiki, kwa kukopi linki na kuwapatia linki waangalie nao wajifunze jinsi gani wanaweza kutoa chanjo kwa kuku wao ili kuepusha magonjwa yasiyo ya lazima. Bila kutoa chanjo kwa kuku unaweza ukapata hasara, kwa sababu kama mfano kideri kinaweza kikaingia, kama ulikuwa hujatoa chanjo, kinaweza kikaingia kikaua kuku wote bandani na ukabaki hauna hata kuku hata mmoja, kitu ambacho kitakukatisha wewe mfugaji. Hivyo ndo maana tunatoa utaratibu wa utoaji wa chanjo ili ukiuzingatia usikutane na matatizo makubwa kama hayo. Asante kwa kuangalia video hii. Karibu video inayofuata, nayo ni mwendelezo wa mafunzo yetu. Asante.